Unatazama Urejesho TV.
Mpe Yesu Kristo makofi. Sijasikia makofi ya Yesu Kristo. Sijasikia makofi ya Yesu Kristo. Sijasikia makofi ya Yesu Kristo. Hey. Hautang'ang'ana tena binti.
Amen.
Hautang'ang'ana tena. Kiswahili unasikia? Unang'ang'ana kimaisha. Lakini kuanzia leo Bwana ananiambia nikwambie hautang'ang'ana tena. Kuna mlango Mungu anaenda kufungua mbele yako. Lakini mtumikie Mungu kwa uaminifu.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa uaminifu. Alafu utamuona Mungu. Mama, mambo unayopitia sasa hivi ni mazito sana. Kwa akili za kibinadamu wewe umeshindwa, lakini Mungu hajashindwa, atakupigania na wanaokucheka hawatakucheka tena.
Amen.
Tumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Maisha yako ni patashika. Kuishi shida, kupendeza sio shida, lakini maisha yako ninayoangalia katika ulimwengu wa roho hayaendi. Lakini Mungu ananiambia hivi, umshike Mungu, usimpipe Mungu, mshike Mungu 100% na atanyosha njia zako. Fanikiwa.
Hallelujah.
Baba, tulikuwa wote jana na nikaona roho ya mauti, na nasema tena, hautakufa.
Amen.
Waliokuwekea jeneza wakaliandaa, wataingia wengine. Kuna ndugu wa familia yako watakufa wawili papa, watakuwa wanachukua kifo chako, wewe utaishi.
Amen. Amen. Mm.
Binti yangu, usimtumikie Mungu na nia mbili, tumikie Mungu na nia moja na utamwona Mungu. Usiwe mguu pande, simama mguu pamoja na utamwona Mungu akikutetea. Vitu ni vigumu, mazingira hayaridhishi, lakini ukisimama na Mungu atafanya njia pasipo na njia. Usiogope, mambo yatakaa tu. Mambo unayokutana nayo ni magumu, unapoonekana na unapoishi vitu viwili tofauti. Bwana ananiambia usimama na yeye, utamshangaa Mungu. Usisimame miguu upande, simama miguu pamoja na Mungu atakupigania. Ni magumu mpaka unamshangaa Mungu. Mimi nimekuwa mwaminifu kusimama na Mungu, lakini kwa nini napitia haya? Baada ya mapito kuna utukufu. Baada ya changamoto, Mungu wako atajitwalia utukufu. Bwana akutetee binti yangu, Bwana akushindanie, aibu yako Bwana aifute katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Unanijua? Ushawahi niona? Lakini Mungu anakujua. Mungu ananiambia hivi, pahali ulipo sipo unapotakiwa kuwa. Wewe ni mtafutaji, unatafuta sana, lakini kile unachokipata tofauti na kile unaotafuta. Kuanzia leo, simama na Mungu 100%, atanyoosha njia. Wewe ni tajiri sana, nenda ufanikiwe kijana. Kunaye Mungu anayeshughulika kesho.
Oh yes.
Vile ulivyoamka sivyo utakavyoamka kesho.
Amen.
Kuna Mungu, mtumainie Mungu kwa moyo wako wote. Kwa maana naona huko 50-50 kwa Mungu ni kama una upo upande ule mwingine upo.
Amen.
Sasa Mungu ananiambia nikwambie, simama na Mungu 100% na atafanya njia pasipo na njia.
Hallelujah.
Ushawaimba? Ushawaimba? Wapi? Dodoma? Kigoma. Mungu ameniambia una karama ya uimbaji ndani yako.
Lakini hicho kipawa cha uimbaji sasa hivi hakifanyi kazi. Mungu ananiambia hivi, kifanyishe kazi, kitakufanya kuwa milionea. Unanifahamu? Mimi sikufahamu, lakini Roho Mtakatifu amenionyesha una kipawa cha kuimba na umeniambia ushawaimba. Usilaze karama ya Mungu, fanyishe kazi na utatajirika kupitia hicho kipawa. Kuanzia leo hicho kipawa ninakifungulia njia kwa jina la Yesu. Hauoni njia, hauoni mbele wala nyuma, yaani uko upo tu, unaishi tu ili mradi, lakini Bwana aliyekuleta katika madhabahu haya atafanya maadui zako washangae. Kuanzia leo nyota ya pesa ikakutafute.
Amen. Amen.
Fanikiwa kwa mambo yako yote.
Kama wewe Bwana.
Inua mikono binti yangu. Unakaa na nani? Na mama. Lakini mambo yako hayaendi binti yangu. Bwana ananiambia hivi, wewe Mkristo Muislamu? Muislamu, kuna mbegu ya Mungu ndani yako. Na mbegu hiyo iliyo ndani yako utapigwa vita sana kwa sababu hiyo kipawa kiko ndani yako. Usiangalie vita, angalie mbele yako. Kuanzia leo kipawa chako kilio ndani kikaanze kufanya kazi. Utaombea watu watapona. Utakuwa kiongozi wa familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vita utakapokutana navyo, Bwana akupe neema ya kuenda hatua mbele kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Usiangalie yale utakayokutana nayo, angalia kilio ndani yako. Nenda. Nenda.
Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Binti yangu, niangalie. Ninapokuangalia hivi, ninaona madhabahu ya giza iko hapo nyuma yako, inaopambana na wewe, inaokuvuta nyuma. Kuanzia leo ninakata mtandao wa mapepo na maisha yako. Mapepo haya ndio yanayosababisha unapiga hatua moja mbele, unapiga mbili nyuma. Uendelee, lakini kuanzia leo utaendelea, utaendelea, utaendelea. Hakuna uchawi utakaofanikiwa kinyume na maisha yako. Kuanzia leo natamka ukawe ni bilionea mwanamke. Nenda ufanikiwe. Na usiende kwa mganga tena. Usiende kwa mganga tena. Shika madhabahu na madhabahu itakutetea. Naomba nikuombee dada. Inua mikono yako juu binti. Kuanzia leo ninafungua maisha yako. Using'ang'ane tena kimaisha. Naona unang'ang'ana sana kimaisha, lakini Bwana ananiambia kuanzia leo madhabahu hii itapigana na madhabahu zote za kung'ang'ana katika maisha yako. Milango mikubwa ifunguke ya maisha. Nenda kufanikiwa. Yeye
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
unaweza.
Unaweza yeye.
Yeye.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Mikononi mwako naona hela nyingi sana, lakini nikikuangalia hizo hela hauna. Lakini Bwana ananiambia nipe mafuta kwa mikono hii, utapata milioni kadhaa ambazo naziona mbele yako. Na kwa mafuta haya ninafungua hizo mamilioni ya pesa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote zilipo, popote zilipozuiliwa, popote ziliokwamia, kuanzia leo nazifungua. Kabla ya mwaka huu kuisha, utasimama katika madhabahu haya na kusema zile hela niliyotabiriwa nimezipata. Nenda ukasubirie hiyo hela.
Kama wewe Bwana.
Wewe sio baba, lakini unafanana na baba. Ndio maana unanishangaa, huyu dada ananiita baba.
Lakini wewe ni kijana. Unajua kwa nini umevishwa hiyo sura? Unafanya kazi nzito sana, lakini matokeo ni madogo. Ndio maana umechoka kuliko umri wako. Mimi nikiwa hapa naona baba mtu mzima, kumbe kijana. Kuanzia leo ninakubadilishia maisha. Using'ang'ane tena, usiteseke tena. Madhabahu hii uliyoikimbilia ikakupe kazi nyepesi, kazi ndogo, matunda yawe makubwa. Nenda ufanikiwe.
Hallelujah.
Kuanzia leo wewe ni mwinjilisti
Amen.
ndani ya huduma ya RGC Tabata Chang'ombe. Messi, nimekuongezea mwinjilisti, mulete nimwombee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaubariki binti huyu. Mafuta mapya ya uinjilisti yakawe juu yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Weke hapo.
Unatazama Urejesho TV.